Sijui kama ameficha ama ni nini.
Bag yake iko na simu. Ah, mama mfungua. Acha tupe mama heshima. Mama mfungua hiyo bag.
Niko na simu kweli hapa?
Fungua hiyo bag.
Hakuna.
Ebu. Simu iko wapi?
Sina simu.
Hapo ni chapati.
Joshua, hapa ni ukora.
Hapa
Na mimi hakuna mambo ingine naongea.
Ukora huko na nani?
Pesa mzee alikubali nilimpatia mbele ya studio.
Fanya hivi. Madam.
Welcome to Trio Classic Furniture, the leading plug of quality, affordable, luxurious coffee tables and TV stands. Visit our showroom in Ngara, Desai Road, or contact us on 0768 157 599. We deliver countrywide.
Now it's the time again. It is calling live Baba Mwikali, calling live Baba Mwikali. Tuko hapa kufanya jambo ambalo tutaifanya ni kumpigia live atuambie kama hiyo pesa ambayo alikula ni gani, na si jambo rahisi. Chetu mkoa tusikie vya atakaposema tujue. Uko ready kuongea na yeye?
Mm.
Haya. Achukui. Halo mzee.
Halo,
Uko aje?
niko salama kabisa. Ninaongea na nani?
Unaongea na Joshua ambaye ni kutoka Pastor Show TV.
Joshua.
Yes. Sijui ni amekata ama ni credit imeisha. Director sijui kama ni credit imeisha ama ni nini. Oh. What are we going to do now? Amereceive simu lakini makosa si makosa ikaenda off.
Kakosa moto au nini?
Yeye akaenda off. Utasema nini?
Yeye sasa simu yako imesimika.
Yake, yangu iko on.
Yake imeisha. Oh.
Yeye akakata.
Oh. Si anaweza kata kwa sababu saa ingine anajua kile tunamuuliza.
Amesikia Pastor Show Joshua ikakatwa.
Anaweza jua kile tunamuuliza.
Anajua aje mama?
Saa ingine anaweza kuwa amekuwa anawasiliana na huyo kijana ya huyu. Alafu akaongelea ile walikuwa wanaongelea huko mitaani. Wakaununuana msichana huko mitaani ambao sisi hatujui, mimi sijui, wengine hawajui. Hiyo ilikuwa yao watatu. Mimi nikiwa sijuko. Na ule wa nne, kwa sababu huyo ndio nilisikia aliendea pesa kwa hoteli. Sasa huyu ndiye anastahili kutuambia vile kulikuwa.
Hakuna pesa mimi nilichukua.
Ndio anafaa aseme pesa walikula aje, akuelezee.
Wewe ndio unastahili kuniambia pesa nili
Hakuna pesa mimi nilichukua. Mama Kelly aliponipigia simu tulipatana na baba Mwikali tukaongea, lakini hakuna pesa yeyote alinipea. Hiyo ni mambo ya uongo. Hakuna pesa yoyote nilipotea, niko na
Una hakika
Kwani umesema hapa hiyo video ambayo imeisha umesema ulipewa 50,000.
hakika.
kwa hoteli?
Sasa hii unasema tena hakuna pesa ulipata.
Hiyo ni uongo, hakuna pesa yoyote nilipata. Hakuna. Hata baba Mwikali saa hii akishika hiyo simu mumuulize, niko na uhakika hakuna pesa yoyote tulipata kwa hiyo hoteli. Ni kuongea tuliongea, Mama Kelly akasema ako na msichana yetu na anataka aoleke kwetu. Sasa hiyo ikaishia hapo, hakuna pesa alitupea.
Ati aoleke kwenu.
Kwako na kijana yako.
Joshua, hapa ni Katela. Sababu mwenyewe baba Mwikali Alijitokesha kwa show, na kama natanganya iko mimi si huwa sidanganyi.
Na wakasema walipokea pesa 50,000.
Na akasema walipokea pesa 50,000.
Hakuna pesa yoyote tulipokea.
Akasema ndio alipokea.
Hakuna pesa tulipokea.
Sawa.
Ulisema utakuja nyumbani.
Sasa mimi nawezaji kuwa nadanganya na saa hii anasema tulikutana.
Ulisema utakuja nyumbani.
Mama.
Panania, Waswahili wanasemanga panania pananjia.
Haya, ngoja acha nikuje.
Eh?
Unajua wakati mwingine tunajipindia watu kwa siri.
Kuja. Eh.
Hii kiboko mstani ni ya kazi gani? Na kedi, shika hii kiboko.
Ni ya vita. Hmm?
Shika hiyo kiboko. Mstani mbona tunachunanga kiboko ni ya kazi gani?
Mm.
Hiyo kiboko tu kuna mtu hapa muongo mama. Kuna mtu muongo. Wakati ulikuwa hapa hiyo muda usioisha alisema nini?
Alisema alipewa pesa
Eh.
Pesa ngapi?
50,000 kwa hoteli,
Na kwa hoteli, si ndio? Na sasa anasema nini?
Hajapata.
Joshua.
Aya, ngoja Mama Kelly. Ulipata pesa ama utandikwe? Mimi
Sikupata pesa, nitandikwe. Nimeamua siku ya leo nitandikwe. Juu hakuna pesa yoyote nilipokea.
mama nisikie mic. Sija nikwambie kitu.
Hakuna.
Mama Kelly, simama, tandika mtu. Mpe foko mbili.
Sasa ni mimi navaa nimtandike ama ni
Hakuna.
Mtandike, mimi
mbona kwa?
Mwambie amke.
nimekupea chance. Gonga yeye.
Hakuna pesa nilipokea.
Gonga yeye, kwani unamtanda?
Hakuna pesa nilipokea.
Tandika.
Hata unichape uniue, hakuna pesa nilipata.
Hivyo, haya, ngoja. Hakuna pesa ulipata.
Hakuna.
Na mbona umesema umepata?
Unataka
Hata baba Mwikali akiingia hapa saa hii.
Kwani hao watu wananichukua aje Joshua?
Hata huyo baba Mwikali akiingia hapa saa hii, hakuna pesa tulipokea.
Wananipata aje Joshua? Si hawa ni koni man.
Na hakuna pesa inapeana kwa hoteli.
Na si umesemea hapa.
Sikiza mama, hakuna pesa
hapo huwezi toka.
Si
inachukuliwa kwa
Simama hapa.
umesema
hoteli. Nimesimama.
Simama hapa.
wamekula pesa na hiyo pesa
Hakuna
Pesa iko wapi?
watanipea.
pesa tulikula.
Mbona unajaribu kutufanya wajinga hapa?
Joshua, hiyo mambo amua.
Hakuna mjinga hapa.
Hiyo kesi amua.
Hakuna.
Mbona unajaribu kutufanya wajinga hapa?
Hakuna wajinga kwa hii dunia.
Eh?
Mimi hata ndio nimesema mimi nimechoka pesa yangu kutupatupa.
Hakuna pesa nilipokea. Ulipotupigia simu tulikuja tukaongea, ukasema uko na msichana yetu ulimuona na unataka aoleke na Ken. Lakini Akeli
Joshua sikiza. Joshua sikiza. Wakati hiyo pesa nilitoa hiyo 50,000. Huyu mama huyu na huyo mzee walisema walipata pesa.
ndio huyu mama. Mama ndio huyu.
Alisema na mdomo yake hivi. Hata ni vile sikukuwa na simu kama hii nikachukua video. Alisema mama, umefanya vizuri. Ile njaa niko nayo saa hii, hata hii pesa iendi nyumbani, napitia kwa sirio kwanza anunue mahindi na maharagwe. Huyu
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Pigia huyo baba Mwikali simu saa hii.
sikia na hapa.
Aya, ngoja.
Mpigie simu saa hii.
Aya, hebu uliza huyu kama
Kwani wewe
Mpigie simu saa hii.
amesema pesa alipokea.
Mpigie simu.
umesikia akisema nini?
Muulize.
Alisema pesa alipewa shilingi 50,000, lakini 50,000 hii kupeanwa kwa sababu ya huyu.
Eh.
Ilikuwa biashara yako na yeye, lakini sio ya huyu.
Na kwa nini anasema hakupewa?
Sikupewa.
Kama ulimpatia, mimi sikukua.
Wewe ulikuwa. Juu ni ndugu yako alikupigia simu.
Sikukua, lakini kama ulipewa, biashara ilikuwa yenu na yeye, mnajua kile mlikuwa mnanunuana, lakini sio huyu.
Alikupigia simu akakwambia ati nilipewa pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Huyu hawezi nunuliwa kwa hoteli.
Hakuna pesa.
Kwa hivyo wewe hukupewa kitu kama ndia msichana.
Kwa hoteli hakuna pesa ilipeanwa.
Mimi hata siwezi kuletewa niambiwe hizi zilipeanwa kwa sababu ya msichana.
Mimi nilipeana basi ngiri ngapi?
Hiyo nawe we ulipeana 50 kwa hoteli, huku kutafuta kwa msichana ni wapi? Wamwambie wewe
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo.
Swali ndio hiyo.
mwanzo gani mama?
Mama, hiyo ndio ilikuwa mwanzo ya kukuja.
Na wewe ni mzee, wewe ni mama mzee.
Hakuna mwanzo watu wapatane kwa hoteli. Sikiza.
Sikia nikuambie.
Unajua vile Wakamba wanafanyanga, hawezi enda kwa hoteli wauze msichana.
Hakuna.
Sijaona.
Nimekuuliza swali.
Wewe ndio Mkamba pandia. Hakuna Mkamba anaweza petiana.
Hakuna pesa nilipewa. Na hiyo iliishia hapo.
Nimesema hiyo, nakwambia hiyo ndio mwanzo ilikuwa ya maneno.
Hakuna pesa nilipokea. Mwanzo ya nini?
Mwanzo
Na ndio saa
Maneno gani?
gani?
hii mungenipata nikinunua nini?
Maneno gani tuliongea hapo? Sikiza Mama Kelly.
Ndio mungepata
Mwanzo
Maneno gani tuliongea hapo kwa hiyo hoteli?
sasa mwanzo wa kunini. Hebu nikome.
Sitanyamaza.
Nikome, nikome.
Sitakukoma juu unasema ulinipea 50,000.
Nikome. Sababu ulipata pesa.
Hakuna pesa ulinipea.
Ulipata pesa.
Sina na sina.
Pesa yangu utanipea.
Hakuna. Sitakupea. Ulinipea pesa ngapi?
Pesa yangu utanipea.
Hakuna pesa ulinipea.
Wakati niliwapatia pesa hapo na huyo mzee utanipatia.
Ulitupatia pesa gani? Mpigie simu
Uko na simu?
Na mimi
saa hii.
Ona, ngoja.
unapigia nani?
Ngoja.
Na si ndio huyu tena anapigiwa wa nini na ashachukua
Ngoja.
Hakuna.
pesa?
Ngoja. Uko na simu? Uko na simu?
Apeane simu.
Uko na simu? Iko wapi?
Si kubwa.
Aya, niendea simu yako. Leta simu.
Kwani hao watu wamekuwa wakora aje?
Leta simu.
wewe na hawa nyinyi wote ni wakora.
Usikuja hapa kama una simu tafadhali.
Hakuna mtu mzuri. Hatuwezi kubali kama umepeana pesa.
Mtu anasema ndio pesa nilipatiwa. Tena saa hii anageuka pesa hajapewa.
Hata ukienda kotini hakuna mtu atakubali umepeana pesa.
Hiyo ni mambo gani?
Hata jaji hawezi kubali.
Unajua Mama Kelly pia, yes, inaweza kuwa hivyo, ulipeana pesa lakini sisi hakuna mtu aliona.
Na hakuna mzaidi.
Kuja tafadhali, usikuja hapa kama una simu.
Sina simu.
Usikuja hapa nisibebe hiyo kiboko. Juu mimi nikibeba hiyo kiboko nitakuosha hadi ya sura.
Beba, mimi sina simu.
Sikia.
Nioshe. Nataka kuoshwa hata mimi. Juu hiyo pesa mnasema
Basi leta simu.
sina simu.
Mama, si umeniambia kuna simu?
Sina.
Leta bagi yako.
Si umesemea hapa uko na simu?
Sina simu, ulinibaia.
Au ni kupigwa
Mama Kelly.
Hata huyo ndugu yako alinibaia
amepigwa akili, ni
Amka hivi, leta ile bagi
simu.
akili zako zimeenda
yake iko pale.
Ah, wacha ziruke.
kando na kichwa.
Ah, acha.
Acha ziruke hizo ruke.
Nende hiyo bag. Iko na hiyo bag yake iko na simu. Leo lazima.
Unajua bagi yake?
Eh, anajua. Nende hiyo bag. Lete hiyo bag. Lete.
Wewe leta bagi.
Lete hiyo bag ya huyu. Huyu mkora huyu. Kuja hapa kaa chini. Na unacheka nini? Unaona kama sisi tunacheka? Sisi hatuna sura ya kusmile. Sura ya kusmile pelekeni huko. Kama umekula pesa utatuambia.
Kuna pesa nilikula.
Labda mzee wako alipewa, bwana wako alipewa pesa akiwa peke yake.
Huyu alikuwa. So means amekubali. Sasa atubeba mjinga.
Eh?
Hakuna pesa nilipewa na hakuna ujinga ninawabeba.
Sijui alifikiria nini. Labda alifikiria kitu akaona, lakini hiyo pesa ni yao wakiwa wawili na ule.
Acha akuje hapa. Tunataka simu. Tuwezi tubeba watu ambao ni wenda azimu. Umesema hapa ulipewa 50,000. Last time ndio ukatuambia ulipewa 50,000. Sasa hii unasema hii bag yako iko na simu.
Hakuna.
Mimi nimeipata ikiwa hivyo. Mahali nimeipata sijui kama ameficha ama ni nini.
Hii bag yake iko na simu. Ah, mama mfungua. Acha tupe mama heshima. Mama mfungua hiyo bag.
Niko na simu kweli hapa.
Fungua hiyo bag.
Hakuna.
Ebu. Simu iko wapi?
Sina simu.
Hapo ni chapati.
Joshua hapa ni ukora.
Hapa
Na mimi hakuna mambo ingine naongea.
Ukora huko na nani?
Pesa mzee alikubali nilimpatia mbele ya studio.
Fanya hivi. Madam, ulipeana pesa?
Joshua, sijaribu kupigia baba simu tena tuone.
amekata, amezima simu.
Ngoja. Fanya hivi.
Mpigie simu.
Jaribu tu.
Mahali mliandikania, kwa sababu pesa sio tisio, ulete hiyo karatasi.
Pahali mliandikania na yeye kwa hiyo hoteli peana.
Huwezi patiana pesa hivyo. Mahali mliandikania,
Ah ah, ngoja. Mwikali. Ulisikia akisema alipokea pesa?
Nimesikia.
Si ulisikia? Sasa hii unaona anasema nini?
Mimi nilisikia akisema, lakini mtu mwenye
unasema ana.
Eh?
mambo yao hata ieleweki.
Mwikali, hebu imagine saa hii. Saa hii wanasema you are supposed to be living in that house. What will you do?
Ndafanyaje sasa? Mimi niko kwa huyu mtu na stoki.
Yeye anaitwa Stoki.
Stoki kwako, niko hapo. Unilee, nizae, mtoto akuwe mkubwa hivyo mpaka
Hapo ndio utakufia.
Ukufia huko.
hapo.
Kwa sababu ndio waliharibu usichana wako. Sasa wataenda kuolewa na nani?
Alinikujia nikiwa salama, anataka kunirudishia nikiwa na mimba. Narudi wapi? Sirudi mahali.
Hakuna mtu anaweza kukuoa akiwa na mtoto siku hizi.
Sirudi mahali mimi, niko hapo.
Hapo ndio utanyolewa nywele nyeupe.
Joshua. Si yako kwangu. Na si ni mimi nimesema atatoka. Naweza sema atatoka kama ako kwangu. Si atatoka.
Hapo ndipo nitakaa mahali sitoki.
Atatoka kijana wako
Atatoka.
Atatoka akienda wapi?
akikuja, kwa sababu kijana wako ndio waliongea na yeye, akamwambia mimi ninakupenda, naye akamwambia
Atatoka.
Kelly alisema mtaki.
ninakupenda. Hajakwambia?
Kelly ndiye alisema, hata alimwambia toka kwa hiyo nyumba jana.
Hiyo ni maneno ya vile naweza sema mimi nikichukia mtoto wa mtu.
Hakuna mtu anamchukia juu.
Lakini anamkataa wakati amemvunja mguu.
Hapo ndio.
Wakati amemvunja mguu ndiye anamkataa.
Hey, Mama Kelly.
Akai, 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 akai. Atakaa na hiyo kuvunjika kwake Mungu ataenda nayo mbali.
Ata
Nirudishe kwetu kama niko salama vile
Atakaa hapo.
vile alitoka kwao, mrudishe akiwa hivyo.
nilikuanga na mimba sitoki, nakaa nayo.
Si ati kijana wako akienda kuoa wasichana anakuja anawaweka mimba.
Na mimba sitoki.
Wewe anakuambia madhe, mimi sana simtaki na ako na mimba. Madhe chukua, anajua wewe ni shujaa.
Mtu akishatumia mtu anaona amrudishe kwao akishamuumiza.
Lakini unakutana na shujaa.
Kijana yako aenda umwambie chukua hii msichana urudishe mahali ulitoa. Yeye mwenyewe, lakini sio maneno ya barabara kuambiwa ati amemkataa. Ah ah. Mimi najua mtu wa kijana akikataa msichana anamletanga kwao.
Mama,
Lakini sasa ile mtu ako na mimba anatuletea.
kwanza kuna kitu ulituambia hauko unapenda tabia za huyu.
Huyu si kukuwa nampenda. Na hiyo mdomo.
Sababu ni gani?
Si wewe ulikuwa umenioa, nilikuwa nimeoleka na ndugu yako, tafadhali na unikome.
Mimi ndio nilikuwa sikupendi.
Mimi nilioleka na brother yako.
Mimi ndio nilikuwa sikupendi. Unasikia?
Na wewe si wewe ulikuwa umenioa tafadhali, si wewe ulinioa, nilikuwa nimeoleka na ndugu yako na si kuwa kwako, nilikuwa kwa brother yako.
Madam. Ni sawa lakini ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Nyamaza hiyo.
Sikatai, lakini tabia zako hazikuwa zikienda sana na tabia ya bibi ya mtu.
Nitakaa hapo na kwani hakuziona hizo tabia? Hakuziona brother yako?
Unajua bwana anaweza kosa kuona tabia kwa sababu saa ingine iko kitu unampatianga anasikia.
Alinipendea hizo tabia basi. Meza hiyo basi, alinipendea hizo tabia. Alinipendea hizo.
Lakini Joshua, kwangu hapakaliki.
Watakalika mama.
He, hapakaliki.
Upende usipende.
Wawe wamekatwa mguu, wawe wajakatwa, wanaenda.
Na mimi nakwambia madamu, upende usipende, huyu ata nywele nyeupe kwako.
Nimewapea honyo. Sawa, wanaenda. Warning, wanaenda.
Na wakati hiyo ndio tutakuwa urafiki wa pete na kidaa na kitole hivyo.
Hata ni vile saa hii, sikia, hata saa hii ni vile usiku, hata ni vile usiku umeingia saa hii. Ningesema hata wasitoke hapa niende nilete mbagi hapa.
Ulete mbagi uletee nani?
Sichokangi.
Utaleta mbagi na sisi turudishe.
Sichokangi.
Utaleta bag madhe na turudi nazo.
Sichokangi.
Mimi juu hakuna mahali, hadi hakuna kitu ndabeba.
Utalete mbagi, mimi nichukue na msichana wangu nimlete kwako.
Tunarudi na wewe na hakuna mahali naenda.
Nimekuambia msichana kama we, nakwambia ulijiuza wakati ulisema ati mko na ndili ya mali yangu kukuja kukanzana kidogo.
Si ninauliza
Hiyo kitu uliharibu kabisa.
ni nani alikwambia?
Gani?
Hakuna mali ulikuja ukuje kukatiwa kwangu.
Ni nani alikwambia?
Ati unamwambia we nyamaza, hiyo ni ndili.
Ni nani alikwambia?
Ikiiva ukishajua.
Ni nani alikwambia?
Hey, andi ya mwikalisi ukuwe mpole.
Sio hivyo.
Mambo imewaka, mambo iko.
Nani alikwambia mama, wacha kwenda ukipaka paka paka mambo, ukichukua hewa hewa hewa, ukienda kwa barabara unachukua hewa, unachukua hewa.
Mambo iko, unajua we hujui. Unajua we hujui. We hujui, wacha mimi ndio nakuelezea mambo iko hapa ya tulia, tulia.
Sijui nini. Enda fanya hivi, fanya hivi, enda mahali waliandika na ile kama ulichukua na simu kama hii, uende utuletee ufungulie tusikie ndio tujue ukweli.
Mimi wacha nikuambie, hata hiyo pesa mimi mwenyewe naweza sema, hata hiyo pesa naweza sema siende, lakini msichana sitaki kumuona kwangu.
Hakuna pesa ulipeleka.
Tazidi kumuona.
Hivyo tu.
Amka toka.
Sitaki kumuona kwangu.
Enda nyumbani.
Sitoki.
Enda nyumbani.
Sitoki.
Siwezi.
Sasa utoki wapi?
Hapa.
Hey.
Hapa ni kwa studio, hapa utalala.
Mtu anaweza kusema amepatiwa pesa na anaanza kuruka hapo.
Kwenda home. Enda home.
Huyu atanyolewa nywele nyeupe kwako.
Eh?
Tuonane siku nyingine mama.
Hey, mtu anachukua pesa, anawezaje kuchukua pesa na anasema na
Tuonane siku nyingine. Nenda nyumbani.
Na wewe ulimpelekea pesa kwa hoteli, hoteli ni nyumba.
anaweza kusema haja nini? Hey.
Haya.
Si ungempatia kwake?
Haya, we, na Mwikali, nenda nyumbani.
Lakini wewe ujue unaenda.
Mama.
Mami, hakuna mahali naenda.
Ni onyo nimekupea wewe.
Hakuna mali anaenda.
Haya, kama una pale pa kwenda mfuate.
Unaenda.
Mfuate na mimi niamke.
Tuende na yeye, hakuna mahali.
Hata mnawacha vitambaa hapa.
Mama mfuate, mfuate hivi ndio kwenda nyumbani. Director cut your video.
Umewacha tu.